Unasikia ninavyokuambia? Kama yuko Mwanza atarudi kwao Nyamongo. Labda wewe ukubali mwanaume wewe mjinga mjinga uje hapa, mkae naye hapa na ufie hapa. Wanachukua wanapeleka kwenu kuzika tu, yeye anarudi tena hapa. Wanyamongo hawaolewi mbali. Umesikia vizuri? Ninyi ambao mjaoa, kama huyu naye hajaoa huyu. Huyu anayeshuti hapa huyu. Kwa hiyo lakini yeye akimuoa huyu ataenda naye watazeeshana huko kwa sababu ana upako. Ila kama una upako Mnyamongo humuwezi ng'o. Akiolewa anakuambia tunaenda wapi? Dar es Salaam. Twende tu siku mbili tatu, nimewaza nyumbani. Mama, nimewaza nyumbani kwa kweli. Safari haziishi. Mwishowe sasa inakuwa ni kero. Bwana, kama ni hivyo sasa, mimi kama ni hivyo, ukimtwanga makofi ndio tiketi hiyo. Breki ya kwanza kwa wazazi wake. Haolewi nje na hapa. Umesikia vizuri? Hata kama wewe hutaki kujua, mimi nimeshajua. Wewe unajifanya hujui. Wakati ni Mnyamongo hapo unajifanya hujui. Lakini mimi nimejua. Kwa ina maana nini ambacho sasa kipo? Pamoja na kwamba alienda yule wakamchukua Wakenye. Pamoja na kwamba walimchukua Wakenye wakampeleka mbali. Maana Wanyamongo wametoa binti. Walisema hivi, hatutatoa binti tena kwa watu wengine ila wote wataolewa humu humu. Ndicho walichozungumza. Huyu binti ametuuma sana. Ameenda. Mimi nilifikia wa jamaa watakaa karibu, wameenda kule mbali Ukenye. Hatutapeleka watoto wetu tena watoke hapa Nyamongo waende Bukenye au waende sehemu nyingine. Wakamaliza hilo agano. Hujajua? Na kuuliza hujajua? Binti mmoja ambaye anaweza kuifanya Nyamongo hii yote ikawa mali ya Wanyamongo wa Kenya wakaenda, alikuwa ni wa namna gani? Labda alikuwa ni namba 8. Tena mweupe, maana Wakurya kwa asili ni weupe. Ni wazuri sana Wakurya. Ila wewe ndio unachanganya changanya, mara umeokota huyu, umeokota huyu, unaleta Wakurya unawaharibia, hata kabila linaharibika. Lakini kwa asili Wakurya ni wazuri sana, ni weupe. Maana ni watu kutoka Iraq wanashuka Sudani, wanakuja wanapitia Kenya juu juu, wanakuja Umasai mpaka huko wanaingia. Ni wazuri sana, ni weupe Wakurya. Mwangalie jirani yako kama ni Mkurya, kama ni mweusi mwambie wewe hivi. Hii ulitoa wapi hii wewe? Hii wewe ni mbegu gani wewe? Changanyiko na Wajaluo au? Njoo hapo mwanangu. Njoo hapo Kristo. Si uje tu hata kama ni mweupe kuzidi mimi. Hawa ndio Wakurya original. Ndiye huyu hapa. Siku hizi mbona umechuja chuja, unawaza nini? Mbona umechuja chuja siku hizi? Nitaenda kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Umesikia sawa sawa? Yaani binti mmoja watu wanasema ardhi ni nini bwana, wewe chukua tu. Walipomaliza kuchukua wazee wala kina Mawa Gabogwe na kina Nyakora na kina sijui Lesa sijui na kina Misu Mikele, wakasema tukutane hapa. Tunafanyaje? Hatutatoa binti yetu tena wa Kinyamongo kwenda sehemu zingine, akienda lazima arudi hapa, maana nchi tumeinunua kwa mwanamke. Hujanielewa? Ila aliyenielewa ni Godfrey tu. Ndiye amenielewa. Wengine wote Wakurya mmejifanya mjui. Mtajua. Haleluya! Haya ni mambo ambayo yametesa kwa muda mrefu. Anajenga madhabahu, anaweka madhabahu kwenye madhabahu, anaweka vitu vizuri. Wewe tatizo kwenye madhabahu unapelekega vihela ambavyo vimechoka tena umekakunja kunja, alafu unakapeleka na toa yote ulivyo navyo, unaweka pale pa una kabaya.
Kama ni kasarafu kamesagika mpaka hujui huyu ni Mwinyi, ni Nyerere au ni nani. Nuhu alipojenga madhabahu aliweka wanyama. Hivyo ulikuwa wakati nasoma ulikuwa wewe huoni. Aliweka wanyama gani? Ndege gani? Wewe unaweka sana kwenye madhabahu au unaleta siasa kwenye madhabahu? Kwenye madhabahu ya waganga weka jogoo, haraka sana utaweka jogoo. Weka na mbuzi ambaye ana doa jeusi hapa, utaenda kumkopa mpaka umpeleke. Nataka ng'ombe mwenye doa jeupe kwenye mkia. Nakwambia hivi, kama ni Wailiekwame mtapiga filimbi, tukutane Wailiekwame. Inakuwaje? Mganga anataka ng'ombe mweusi lakini doa jeupe kwenye mkia. Atapatikana, mtapeleka, tunaswaga. Tena sio kandama vile ambavyo mnaolea. Lidume la ng'ombe hasa. Ile kwenye madhabahu hii. Leta ng'ombe tujenge nyumba ya mchungaji. Ushindwe mchungaji. Na mtu mmoja tuliwahi kukutana naye, tulikuwa na mama tunatoka tunakuja kanisani. Kajifanya amelewa, akasema mchungaji, nitakuja kanisani mimi. Nikamwambia uje, ila sina sadaka. Alikuwa anafunga ng'ombe watatu hapa jirani jirani. Kaambia leta ng'ombe, akasema mkangi wewe. Ng'ombe. Mkangi wewe. Lakini hawezi kumwambia mzee wa kimila hivyo. Hawezi kumwambia mganga hivyo, mkangi wewe. Ila mchungaji mkangi. Akili una wewe. Nitoe ng'ombe sadaka. Haleluya. Nuhu alijenga madhabahu. Madhabahu inayokuathiri inawezekana bado hujatoa sadaka iliyo njema ambayo inaleta harufu iliyo bora. Bwana asikie aseme kuanzia leo nimeondoa.